Mnamo siku ya Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2026, wakati ibada ya Jumapili ikiwa inakaribia kuisha, ibada yenye mlengo wa kinabii uliokuwa unasema unabii mzito kuhusu nchi na sadaka iletayo amani. Mpaka mafuta wa Bwana MWB Jaimes Onaire alitoa maneno ya unabii kuhusiana na malaika saba wa upatanisho waliotumwa kwa ajili ya kuleta upatanisho katika taifa la Tanzania. Na haya ndio yalikuwa maneno yake.
Kumbuka mtu wa Mungu, niliona malaika saba wakiwa wamesimama juu ya taifa la Tanzania. Na wale malaika, amen, ni malaika wa reconciliation. Na nikamwona mmoja wa wale malaika saba, amen, amesimama katikati ya nchi hii na taifa hili la Tanzania, katikati ya nchi. Amen. Wangapi wanajua katikati ya Tanzania ni wapi? Sio kwa kuhisi, nataka mtu anayejua kabisa ni unapozungumza katikati ya Tanzania. Singida. Yule anasema Dodoma. Singida wapi? Ni kama Manyoni.
Yeah, around that area.
Okay, ndo katikati. So I saw an angel standing there. Amen. Hawa malaika ni malaika wa reconciliation. Not that. Amen. Na usije ukafikiri ni malaika wa reconciliation, vile vile ni malaika wa pole ama wajinga wajinga. Amen. They have assignment among other things. They will knock down watu wote ambao hawalitakii mema ili taifa. Si umenielewa ninachozungumza, eh? They will knock down you. Why mark my word when I speak, when I say. Amen. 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 Bwana akinipa further details ambazo natakiwa niziongee kwa habari yao nitazungumza. Amen.